Ndugu zangu wana Kiberege, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi ni mzuri, kuna maelekezo tumetoa. Ndugu zangu wana Kiberege, mradi ni mzuri, tena pongezi kubwa. Hongereni sana ndugu zangu wana Kiberege, mmeonyesha ni jinsi gani mlivyokuwa wazalendo, ni jinsi gani mnavyopenda nchi yenu, ni jinsi gani mnavyopenda amani. Maana kumekuwa kuna watu wanaosumbua sumbua. Sasa katika kupambana nao ili msionekane mnavunja haki za kibinadamu, oh kauliwa, oh sio kafanywaje, haina shida, wewe tujenge kituo cha polisi, jambo la heri. Endeleeni kuwa na uzalendo huo huo. Wakati mwingine mnapohitaji kitu, nyie fanyeni, nyie anzeni tu kufanya, hata kama ni kwa kuchelewa. Viongozi watakuja, kile mnachokikusudia kitakamilishwa na mambo mengine yote yatakuwa vizuri. Mmeanza kujenga kituo, viongozi wameona, wamekuja, wamekamilisha kituo, sasa kimekamilika. Kwa sasa hivi mambo yatakuwa vizuri. Hao waliokuwa wanasumbua sumbua, tena hususan hao wanaojifanya wanatumia tumia sana bangi bangi, wakulima wa bangi, watumiaji wa bangi, endeleeni tena kusumbua. Kwa ndugu zangu wana Kiberege, sasa hivi ni amani. Sambamba na hilo, pongezi kubwa pia ziende kwa mkurugenzi mtendaji sambamba na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kilombero. Maana hizi fedha zilizotoka kukamilisha mradi zimetoka kwenye mfuko wa jimbo, zingine zimetoka kwenye akaunti za halmashauri. Hizi fedha mkurugenzi alikuwa na uwezo wa kufanyia mambo mengine huko, akaachana habari ya kituo. Au mheshimiwa mbunge alikuwa na uwezo wa kupeleka sehemu nyingine, hata kuwapatia wana Kiberege mkala na kituo kisijengwe, lakini kama kujenga kituo mambo yanakuwa mazuri sasa. Pongezi kwao, hongereni sana viongozi wangu. Sambamba na hilo, ndugu zangu wana Kiberege, Mwenge wa Uhuru unasisitiza au unakumbusha kituo tayari kimekamilika. Kuna maagizo, maelekezo tumewapatia viongozi ya swala zima kuweka kituo katika mazingira ambayo ni salama, sambamba na kuhakikisha kunapatikana askari, ila kwa mazingira ya haraka haraka. Kwa wakati mwingine, mheshimiwa mbunge, mkurugenzi mtendaji, sio mbaya mkatafuta pia eneo la jirani kutujengea nyumba sisi maaskari, hata kwa baadaye tukapata hata nyumba mbili tatu, sio mbaya. Angalau askari tukawa tunaishi pale, ikitokea tatizo hata haraka kufika kituoni na kutoa huduma. Tumerudi kidogo mazingira, watu silalamike, jamani, kazi ya askari ni ngumu, kumbe sababu ya mazingira tu. Ile mazingira fulani yakifanywa basi kazi inakuwa nyepesi. Sambamba na hilo, ndugu zangu wana Kiberege, tuendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu. Tuendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu, hususan askari polisi. Wapo kituoni hapa, kuna jambo lolote unalohisi hawa ndio msaada wako, usisite, fika. Kuna ushahidi unatakiwa ndugu yangu mwana Kiberege uje utoe, usisite, njoo toa. Ndio tunajenga Tanzania hivyo yenye amani. Lakini ndugu yangu, limetokea tatizo, unaambiwa uje utoe ushahidi, unakimbia. Mwingine anatokea matatizo, ni swala la ubakaji, bila mlete polisi, mnamalizana nyumbani kwa nyumba, wazazi kwa wazazi huko mtaani, haipendezi. Lete hapa. Watu hao wanaosumbua sumbua nchi yetu ndio tunawataka sisi hao. Sambamba na hilo, kuendelea kusisitiza tu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan askari polisi watakuwa ndani ya kituo hiki cha Kiberege na vituo vingine vyote. Jambo la msingi la kusisitiza kuwatumikia Watanzania na cha zaidi kutenda haki. Tutendeni haki, anayehusika apelekwe mahali husika, asiyehusika aachiliwe aendelee kufurahi nchi yake ya Tanzania.